Process within the set timelines.
Kesi ya mshukiwa wa dawa za kulevya Nancy Kigunzu maarufu kama Mathee wa Ngara na washukiwa wengine watatu iliendelea hii leo, huku mawakili wao wakiomba aachiliwe kwa dhamana kwa sababu ya hali yake ya afya. Hata hivyo, kulingana na hakimu wa mahakama ya JKIA Njeri Thuku, alisikiliza ombi hilo na kusema washukiwa watazidi kuzuiliwa hadi hapo kesho ambapo watatoa uamuzi kulingana na ombi lao.
Today we proceeded with the hearing of the bail application. It has been concluded and the ruling shall be issued tomorrow at 9:30 in court physically, but also virtually, if the media will not be in, because this is according to the court, this is a matter that concerns a minor and it must be heard in camera. The report of our client is that she suffers a lot of and serious medical complications, and she needs a very fast and urgent treatment. So we have told the court that she relies on the medical report that has been produced in court.
Upande wa mashtaka, upande wa DPP wamesema kwamba wana evidence ambayo iko compelling, yani iko na umuhimu fulani kwamba wasiachiliwe kwa dhamana. Hayo ndio yamekuwa yakijiri mle ndani. Tumeweka tetezi zetu kwamba hawajaleta ule ushahidi ambao unaweza kuwafanya ili wao waweze kuwa katika remand mpaka mwisho wa kesi.
Na idara ya hali ya hewa imetabiri kuwa taifa litaathirika.